Kucheza na Simba na tofauti na mechi zingine ambazo tayari mmeshacheza.
Of course ni kweli ukikutana mpinzani kama Simba lazima mechi itakuwa ngumu, na sisi pia tulikuwa tunategemea hilo kwamba mechi itakuwa ngumu. Japo tuliingia leo tumejipanga kushinda mchezo 100%. Haikuwa kama ambavyo sisi tumepanga. Wakati ambapo kuna panga yako na Mungu naye anapanga ya kwake, si ndio? Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ndio imeshatokea karata yetu, tunaangalia michezo inayofuata, inshallah tutapata matokeo mazuri.
Ukuta wako wa tofali tatu simenti ngapi ile, si ulisema hatimaye umevunjika?
Simenti mfuko mmoja tofali tatu haijatoa. Fundi kapunja simenti.
Fundi amewabania simenti.
Fundi kapunja simenti, basi mechi imeshaisha, tumepata mabao mawili. Tumejaribu sisi kutengeneza nafasi lakini hatujafanikiwa kuzitengeneza kuwa magoli zile nafasi, ndio bwana. Kwa hiyo haitufikirishi sana, sababu michezo ya ligi kuu bado ipo mingi. Huu sio mchezo wa mwisho, tukaa kwanza kuwaza huu tuna michezo rundo itakuwa sio sahihi. Kwa hiyo tunaufunika, tunaendelea mchezo unaofuata.
Pengine ukitaka kuzungumzia saa moja ya mchezaji ambaye amesumbua sana kwa Simba Sports, kwa kuwa umeona ni nani?
Sijaona. Mimi nimeona kwetu amesumbua. Bakari Msimu tumemuona pale.
Nimemuona Bakari.
Kawatingisha sana maini pale. Kuna watu figo zimepishana. Lakini kwa hao sijaona. Sikumbuki pia vizuri ilikuwa kwaje.
Kaka, vipi? Bado kuna bonge uliyemwona uwanjani?
Hajapangwa leo. Si mimi nimemtia maneno hajapangwa eh?
Angepangwa? Angepangwa?
Ya, wangeokota kunyavu.
Shukrani sana.
Shukrani.